New Planet Media, you will be transformed into someone else.
Kila hazina ipo ndani. Hakuna hazina ambayo ipo nje, ipo ndani. Kwa hiyo mwanangu, hapo naona unapigania uchumi, lakini huo uchumi upo ndani. Ndani ya wapi? Mungu akawaambia wana wa Israeli, tuliongea Jumapili, nitawapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Unaona pale Yeriko, Mungu anasema nchi hii nimewapa ninyi, lakini kuna kuta zimeficha ule uzuri ambao Mungu amewaahidi wana wa Israeli. Upo ndani na umezuiwa kwa ukuta na hakuna mlango wa kupita. Mungu alipoona hakuna mlango akasema mtatakiwa muuzunguke huu ukuta, siku ya saba pigeni kelele, ukuta utaanguka, ndipo muingie ndani mpate vile ambavyo nimewawekea humo ndani. Unaona hapo? Kumbe kila tunachokihitaji kipo, ila kimefungwa, kimefungwa, kipo ndani. Malango yake wala tuyajui, yako wapi wala tuyajui, lakini unatakiwa kufahamu ya kwamba kuna malango rohoni, kuna malango, kuna lango la uchumi. Uchumi, tukizungumzia uchumi, watu wengi wanadhani kuwa na hela ndo uchumi. Ama tukizungumzia kupata hela, watu wengi wanatafakari tofauti sana juu ya kupata hela. Hela zipo, uchumi upo, lakini upo ndani. Sijui hata kama naweza nikaeleweka leo. Subiri kwanza, subiri nijaribu kufafanua kidogo. Mtu huyu anafungua duka lake ili aweze kuuza duka la vyakula, si ndio? Vile vitu vyote inabidi vimpatie fedha. Je, anapofanya biashara alafu fedha hazipo? Je, fedha ni kweli hakuna? Unanielewa hapo? Fedha ni hakuna? Zipo wapi? Zipo ndani. Ila ufunguo wa kupata hizo fedha haupo. Ingawa ana vitu anavyo, lakini vitu hivyo ili watu waweze kuvifuata lazima pawe na ufunguo. Ndio watu wanaamuaga kwenda kwa waganga wa kienyeji, anapata ilizi. Ile ilizi ndio utaona watu wanaanza kuja. Maana yake amepata ufunguo wa kufungua mlango wa fedha, alafu fedha zikaanza kutoka ndani zikaja kuifuata bidhaa yake. Malango ya uchumi, lango la rohoni. Maanake rohoni kuna malango, malango ambayo yamegawanyikana kwenye sekta mbalimbali. Lango la amani, lango la afya, lango la uchumi, lango la kuinuliwa, lango la kibali, lango la utukufu, lango la kustawi, lango la kuinuliwa. Yapo rohoni. Mlango huo unapofunguka rohoni, wewe mwilini unaanza kupokea. Malango yakifunguka, automatic maisha yako yanakuwa connected na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya biashara na chochote unachokifanya. Malango yakiwa wazi. Ndio maana Mungu anamwambia Isaya, wewe ni mtumishi wangu, na kwa sababu hiyo malango yako hayatafungwa. Yaani usiku unatakiwa kulala na kuamka asubuhi unakutana nazo malango yako. Kila mmoja ana lango lake. Muulize mwenzako, lako unalijua? Je, lipo wazi?
New Planet Media, you will be transformed into someone else.